This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Wakati imefika ni wakati wa shukurani. We approach Thanksgiving in three dimensions. Ama tuna njia tatu ambazo huwa tunaweza kufocus nazo katika shukurani. Na moja ni kumshukuru Mungu because of who he is. Mara nyingi huwa tuna miss out to thank God because of who he is, not because of what he has done, not even because of what he has promised, but because of who he is, kwa jinsi alivyo. Na maandiko inatuonyesha ya kwamba God is faithful and that one cannot change. Yeye ni Mungu mwaminifu. Deuteronomy 7 mstari wa 9, maandiko inasema ya kwamba know therefore that the Lord your God, that the Lord your God is God. He is faithful, keeping his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and keep his commandments. Ya kwamba mjue ya kwamba Mungu wenyu ndiye Mungu na yeye ni mwaminifu. Haleluya. Na mara nyingi tunaimba nyimbo ambazo zinatangaza ya kwamba yeye ni mwaminifu. Na kwa hivyo hiyo inatosha wewe kuchukua masaa yako kumwambia Bwana asante kwa sababu yeye ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Na tunamwambia, tunatangaza uaminifu wake kwa sababu gani? Kwa sababu akiahidi atatenda, lazima atatenda. Hiyo hali yake ya kutenda inatokana na uaminifu wake. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Bwana huwa anatutimizia hata katika maombezi kutokana na uaminifu wake. Kuna maombi ambayo Bwana atajibu hata leo kwa sababu ya yeye ni mwaminifu. Haleluya. Ukiomba in that response ya kwamba alisema tuombe na tutapokea. Ukiomba in response to ya vile Mungu alitoa ahadi ya kwamba whatever you ask in my name that I will do it. Ni yeye mwenyewe alisema ya kwamba tukiomba na chochote tutaomba kupitia jina lake tutapokea, atatutimizia. Then that response inatuonyesha ya kwamba yeye ni mwaminifu. Hallelujah. So you can thank God because not that he has done, but because he is faithful to do it. Hallelujah. You can thank God sio kwa sababu umepokea majibu ya maombi yako. Hapana. Unashukuru kwa sababu una uhakika ya kwamba utapokea. Na ule uhakika ya kwamba utapokea unatokana na kujua ya kwamba yeye ni mwaminifu. Wangapi tuna uhakika ya kwamba yeye ni mwaminifu? Hallelujah. Akisikia lazima atatenda. Jambo lingine why we should thank God because of who he is ni kwa sababu he is a promise keeper. Joshua 21 verse 45. Maandiko inasema ya kwamba hakuna hata moja ahadi ya Mungu ambayo aliwaapia wana wa Israeli ilikosa kutimia. Zote ambazo Mungu alikuwa amewaahidia wana wa Israeli. Mambo yote alikuwa ameahidia wana wa Israeli aliyafuatilia na akayatimiza yote. So our God is a promise keeper. Na kuna mambo ambayo Mungu huwa anatutimizia, sio kwa sababu tumeomba, sio kwa sababu tumetamani, ni kwa sababu majira yake ya kutimiza ahadi yamefika. Haleluya. Majira ya Ibrahimu kubarikiwa na mtoto sio kwa sababu ya maombi mengi ambayo aliomba. Hata by the time Mungu anakuja kuafahamu ahadi yake, wakati Ibrahimu anakaribisha wale wageni, hakujua ni malaika wa Mungu, hakujua wametumwa kwake, hakujua wako na ujumbe. Lakini kwa sababu ilikuwa ni majira ya Mungu kutimiza ahadi zake, Ibrahimu akapokea muujiza wake. Hata wewe kuna mambo ambayo Mungu anatenda katika maisha yako, sio kwa sababu umeyaombea, lakini ni kwa sababu ni majira ya Mungu kutimiza mambo hayo. Hallelujah. And so hiyo inatosha sisi wote kusema asante kwa sababu umetimiza. Asante kwa sababu kuna mambo inatendeka hata sasa. Asante kwa sababu kuna njia zinafunguka. Asante kwa sababu kuna viwango unatuinua. Na unashukuru kwa njia hiyo kwa sababu una uhakika ya kwamba yeye ni Mungu wa ahadi. Praise the name of the Lord. Kuna njia nyingi, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kupoint out sababu za kutoa shukurani mbele za Bwana because of who he is. The second dimension is thanksgiving because of what God has done. Hiyo ninajua haina kueleza kwingi kwa sababu hiyo ndio dimension ya watu wengi. Watu wengi wako katika hiyo level ya kushukuru Mungu wakati ametenda, wakati ametimiza, wakati amefungua mlango, wakati umeona majibu ya maombi yako. Hiyo ndio level ya watu wengi. Praise the name of the Lord. Ya kwamba yeye ametenda mambo mengi. Psalms 126 verse 3 inasema, the Lord has done great things for us and we are filled with joy. So mwandishi wa hii Zaburi ana point out ya kwamba furaha yake ilikuwa inatokana na kujua ya kwamba Mungu ametenda. Lakini kuna furaha ambayo nimesema inatokana ama shukurani ambazo zinatokana na kujua ya kwamba Mungu ameahidi na atatenda. Dimension ya tatu inaitwa prophetic dimension, prophetic thanksgiving. Hii nayo ni ile ambayo unashukuru kabla ya kutimiziwa. Hii unashukuru kabla haujaona muujiza wako. Hii unashukuru kwa imani. Hallelujah. You are not thanking God because of who he is, but you are thanking God with a lot of confidence ya kwamba hicho ambacho unataka ni yeye anaweza kutenda hiyo mambo. Oh, hallelujah. This kind of thanksgiving is where you declare your faith. Hapa ndipo ambapo unashukuru, lakini shukurani zile unatoa ni tangazo la imani yako. Ni kutangaza, unatangaza imani yako katika hali ambayo una face. Pengine ni magonjwa, unatoa shukurani mbele za Bwana, lakini hizo shukurani unatangazia hiyo hali Imani yako ya kwamba una uhakika ya kwamba umepona. That's a declaration of faith, because faith, hallelujah, as the Hebrew says, is the evidence. Hallelujah. Ni uhakika wa mambo ambayo yasionekana ya kwamba yapo. So prophetic is thanking God in advance. Hallelujah. Going ahead and seeing the possibility ya hiyo mambo, na unakaa as if hayo mambo yametendeka. Maandiko inasema ya kwamba Abraham, against all hopes, akaamini ya kwamba yeye ni baba wa mataifa. Hakuwa hata na Isaka, hakuwa hata na mtoto mmoja, lakini aliamini ya kwamba yeye ni baba wa mataifa. Na hiyo inakuonyesha ya kwamba Ibrahim alikuwa at rest hata at the age of 90, kwa sababu alikuwa ametosheleka na ahadi, alikuwa ametosheleka na jinsi Mungu alivyo, alikuwa ametosheleka na vile Mungu anaweza kufanya. Alikuwa na uhakika huo ya kwamba Bwana anaweza kufanya lolote. Even at the age of 100 anaweza kufanya lolote. Na huo ndio uhakika tulio nao. Praise the name of the Lord. Tunaona katika maandiko Yesu alipopokea samaki wawili na mikate mitano, alijua naturally haiwezi kuwatosheleza watu wote, lakini alipoinua ile mikate juu, maandiko inasema katika John 11:41 ya kwamba akatoa shukurani. Ilifaa atoe shukurani baada ya kuona kila mtu amekula na ameshiba, lakini hata hajapeana, hata haijakuwa multiplied, bado iko katika ile level ya upungufu ya kwamba haiwezi kutosha. Lakini kwa imani, shukurani za Yesu wakati anainua mikate juu, anadeclare ya kwamba it is enough. Hallelujah. Ni mitano, lakini anainua kwa imani akitangaza itatosha watu wote. Anatangaza itawatosha. Na wakati aliweka ile mikate chini, maandiko inasema ya kwamba walipoanza kushare among the multitude that was there, ikawa ni ya kuwatosha na ikawa hata ni zaidi. Na I believe that is a multiplication ambayo ilitokana na Yesu kuwa na uhakika ya kwamba itawatosha. Hata wewe kuwa na hiyo attitude ya kushukuru in advance. Kuna mambo ulikuja kuombea, kuna mambo yamekuweka mlimani, pengine hata hujaona ishara, haujaona hata sign, hauna dalili ya kwamba hiyo mambo itatatuliwa. Switch to thanksgiving. Thank God ahead of that. Jehoshaphat, Mungu anamwambia this battle belongs to me, so you don't have to worry. You are not going to fight this battle. Mimi nitakupigania. Jehoshaphat akajua kabisa hana lingine la kufanya, akainua sifa mbele za Bwana, akainua shukurani, kwa sababu sasa kama hapigani vita, ni mambo gani mengine yatafanya? Si ni kushukuru Mungu. Hata wewe nataka kukuhakikishia ya kwamba God is at work, na kuna mambo ambayo anashughulikia. Wacha kushughulika wakati Mungu anashughulika. Mungu akikuahidia, akikuhakikishia kwamba anashughulika, be at rest. Inua shukurani. Praise the name of the Lord. Najua kuna watu kutoka sasa watainua shukurani mbele za Bwana, sio kwa sababu wamejibiwa maombi yao, lakini ni kwa sababu wana uhakika ya kwamba yeye ni mwaminifu, yeye anaweza kutenda. Wana uhakika na ahadi za Bwana. Na ninajua kuna watu ambao wataingia katika mapumziko kwa sababu wana uhakika huo ya kwamba ametangulia. Kama Jehoshaphat, Mungu alimwambia tu nitakutangulia, na akajua kabisa ametangulia. Yesu alijua hii mikate itawatosha, na kwa hakika ikatosha kila mmoja aliyekuwa mahali pale. Hata sisi shukurani zikamfikie huyu Bwana, kwa sababu yeye ni Mungu, anaweza kutenda mambo makubwa katika jina la Yesu. Kwa hivyo tuchukue dakika zingine mbili za kumwambia Bwana ni asante katika jina la Yesu. And I want us to thank God in the dimension, in this prophetic dimension. Nataka utaje hayo mambo ambayo umekuwa ukimwaminia Bwana, na yataje katika lugha ya shukurani, ukisema asante kwa sababu umeniponya, asante umetatua shida yangu, asante umefungua hii njia, asante umeniinua Bwana, asante umenitosheleza, asante umeponya ndoa yangu, asante Bwana mambo haya umeyatimiza katika jina la Yesu. Inua tu sauti yako, anza kushukuru Bwana in this prophetic dimension katika jina la Yesu. Shukuru Bwana kabla ya huo muujiza, mshukuru Bwana kabla ya ushindi wako, mshukuru Bwana kabla haujaona milango ikifunguka katika jina la Yesu. Declare your faith. Tangaza imani yako kwa kutoa shukurani. Tangaza imani yako kwa kumwaminia Bwana. Tangaza imani yako kwa kuwa na uhakika ya kwamba Bwana anatimiza, ya kwamba Bwana anatenda katika jina la Yesu. Tunatoa shukurani hizi tukijua ya kwamba Bwana anatenda. Tunatoa shukurani hizi tukijua ya kwamba Bwana anatatua haya mambo katika jina la Yesu. Yale ambayo yameleta machozi mengi, tuna uhakika ya kwamba Bwana amechukua ushukani. Bwana amechukua ushukani. Bwana amechukua ushukani wa mambo hayo yakapate kutimia katika jina la Yesu. Yeye anaweza. Yeye ni Mungu anaweza. Yeye ni Mungu anaweza. Shukuru Bwana kwa sababu ya ukombozi wako katika jina la Yesu. Ni katika madhabahu haya watu wanakombolewa. Ni katika madhabahu haya watu wanashindaniwa. In the mighty name of Jesus. And we shall never be the same way we came in. Kwa sababu Bwana ametutangulia. Maandiko inasema ameenda mbele zetu kuangusha milima, ameenda mbele zetu kuinua mabonde, ameenda mbele zetu kunyoosha njia katika jina la Yesu. Na tuna huo uhakika, ndiposa tunainua sauti, tunamwambia Bwana asante. Asante Bwana kwa kila njia umefungua. Ni asante Bwana kwa kila njia ambazo Bwana umetufungulia katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Hatutazuiliwa, hatuwezi kuzuiliwa katika jina la Yesu. Thank you Father. Thank you Father, kwa sababu ya mambo makubwa ambayo unatenda hata majira haya. Wengi wanakutafuta. Tunashukuru kwa sababu hakuna jambo ambalo ni ligumu kwako. Hakuna jambo limeletwa mbele zako ambalo ni ligumu kwako Bwana. Haya mambo yote ambayo yameletwa kwako Bwana unayaweza. Na ndiposa tunashukuru kwa sababu utatatua kila jambo, utajibu kila ombi katika jina la Yesu. Majira haya tunatangaza ni majira ya kupokea majibu katika jina la Yesu. Ni kwa sababu Bwana unaweza hata kufanya zaidi ya tuombavyo, kama vile maandiko inasema ya kwamba unaweza kufanya zaidi ya vile tunavyoomba. Tunasema ni asante kwa kila mlango wa utele ambao unatufungulia katika jina la Yesu. We thank you Father. We give you all the glory. Ni asante kwa miujiza mikubwa tumeshuhudia katika madhabahu haya. Ni asante kwa wengi ambao Bwana wamepokea miujiza yao kupitia maombi kwenye madhabahu haya. Asante kwa every encounter, every visitation, every restoration Katika haya madhabahu. Wengi wanatuma maombi yao. Tunapoomba tunapata ushuhuda vile Bwana unawatendea. Na ndiposa tuko hapa kutoa ibada hii ya shukurani katika jina la Yesu. Hatuwezi kusahau kila ahadi ambayo umetuahidia katika mlima huu. Hatuwezi kusahau kila ahadi ambayo umesema utatenda katika madhabahu haya. Na tunashukuru tukiwa na huo uhakika ya kwamba kila ahadi itatimia. Kila ahadi itatimia. Kuwe na ahadi ambazo zinatimia katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea heshima zote. We thank you Lord, and we give you praise and we give you honor. In Jesus' mighty name we pray and we give thanks.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.